Mvuvi mmoja alipata kipande kikubwa cha dhahabu alipokuwa akivua samaki, lakini alikiona kama jiwe tu na akatupa. Miaka kadhaa baadaye lilipatikana na fundi alitumia kipande hiki cha dhahabu kuziba ufa kwenye ukuta. Au baada ya muda, msichana mmoja alikanyaga juu yake na kupanda ukutani kumchungulia mkuu. Kwa bahati mbaya, alianguka kutoka ukutani na safu ya mawe iliyofunika dhahabu ikavunjika. Msichana alichukua kitu hicho nyumbani. Baada ya kusafisha mara kwa mara, umbo la chupa ya dhahabu lilikuwa likionekana wazi zaidi, lakini kwa bahati mbaya alifungua mdomo wa chupa kwa nyundo. Moshi ulitoka kwenye mdomo wa chupa na haraka ukageuka kuwa umbo kubwa la mwanadamu. Msichana alipoteza fahamu na akaanguka chini mara moja. Mikono miwili mikubwa ilimng'ang'ania. Msichana alipoamka alimwambia kwamba alikuwa amefungwa ndani ya chupa ya dhahabu kwa muda mrefu. Kwa kuwasaidia wengine kutimiza matakwa matatu tu angeweza kupata uhuru. Msichana alitamani shauku ya kwanza, natamani mkuu anipende. Wakaoana na wakabaki pamoja. Baadaye alitaka kupata mtoto na mkuu. Yule jini tena alitimiza shauku yake. Kama mkuu alivyompenda sana, watu wengi walianza kuhisi kuridhika naye, mpaka siku moja alishambuliwa na kutupwa baharini.